Tayari Magunga, Mwenda ndo huyo tayari na Young Africans ni official kabisa. Mashabiki wa Yanga kwa kupitia tu comments za hapa YouTube ni kama hawajafurahishwa na usajili huu, na wanaona ni kama ni usajili ambao ni wa kuwarudisha nyuma, na wanaamini tayari wana wachezaji ambao kiuhalisia wanaweza kakava eneo lile akiwemo Kibwana Shomari. Wewe kwako ni usajili wa namna gani?
Unajua kwa umri aliokuwa nao Mwenda pamoja na kipaji ambacho yuko nacho ni mchezaji mzuri. Nimemwona akiwa na KMC, lakini vile vile akiwa na Simba Sports. Nimemwona Mwenda kwenye michuano ya ndani na nje, performance yake, uthubutu, utimamu wake wa kimwili, kiakili pia ndani ya mchezo, lakini vile vile kwa mahitaji ya mpira wa kisasa ni miongoni mwa walinzi wa pembeni ambao wanahitajika kweli kweli, kwa sababu ana hilo tank, ana uwezo wa kuhusika katika kushambulia, lakini vile vile ana uwezo wa kuhusika katika kuzuia. Na sifa nyingine ya Israel ni versatile. Ana uwezo wa kucheza position zaidi ya moja katika yale maeneo ya pembeni. Anaweza kucheza kama mlinzi wa kulia ama kushoto. Na akiwa na Singida Black Stars kuna baadhi ya michezo ambayo Singida alikuwa anacheza upande wa kulia alikuwa anacheza Andy Sirili Kofi, ambapo ilikuwa ni ngumu kumweka nje kwa sababu ukiangalia kiwango cha Sirili pamoja na Mwenda inaonekana Sirili kwa wakati ana performance bora zaidi, na kuna utofauti wa madaraja pia baina yao. Lakini kuna baadhi ya michezo alikuwa anacheza upande wa kushoto, Ibrahim Imoro anasogezwa kama mshambuliaji eneo la juu, yeye anacheza kama mlinzi wa kushoto. Kwa hiyo inawezekana watu wakawa wanaangalia labda okay, upande wa kulia wana mtu kama Kwasi, wana Kibwana Shomari, Dennis Nkane huwa anatumika kama pale, japokuwa sio position yake halisi, lakini vile vile anaweza akaenda kutumika kama mlinzi wa upande wa kushoto kwa sababu Boka kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye anapatikana katika michezo kadhaa, lakini muda fulani pia anakosekana.
Yeah.
Na ukiangalia hali ilivyo kwa sasa hivi, ratiba iko very tight. Kibabage peke yake pia of course anatoa hicho ambacho anakihitaji, japokuwa sio kwa 100%. Wanahitaji mlinzi ambaye atakuja kuongeza ushindani na kuongeza ubora ndani ya kikosi. Issue watu waga wanaangalia labda atacheza wapi, lakini
Lazima kikosi kiwe na wachezaji zaidi ya 11.
unapokuwa na mchezaji mwenye ubora kama ule ndani ya timu, inawezekana akawa na push hata wale ambao wanapata dakika. Kwa hiyo kama anaenda kwenye ataingia kwenye uwanja wa mazoezi na mwalimu atamuassess vizuri, akiona anahitajika, Mwenda anaweza akacheza kama fullback ya kushoto. Na end product ya Mwenda na Kibabage, Mwenda anatoa kitu cha ziada kuliko Kibabage, na hata kwenye kuzuia pia Mwenda anatoa kitu cha ziada kuliko Kibabage.
Yani kama tukiwa wa kweli, Mwenda kwa ma fullback walioko Yanga pale, labda mtu ambaye anaweza kumzidi Mwenda as things
Yeah.
Bakwasi.
are
Kwasi.
Lakini mimi hata Kwasi yule Mwenda akikaa vizuri tu.
ni Boka. Kwasi mimi namuona wako sawa. Yani unajua Kwasi, unajua sometimes kuna wachezaji sio wabaya, lakini kuna wengine ambao unakuta wana uwezo zaidi au iko tu, lakini unakuta hayuko tu kwenye timu kubwa.
Yes.
Kwa mfano Mwenda alipoondoka Simba haikuwa kwa sababu eti anazidiwa quality kwa mbali sana na Shomari Kapombe.
Yeah.
Part of it pia tunaweza tukasema hata ni poor planning ya Simba, kwa sababu kwani Kapombe yeye atacheza milele? Kuna wakati uwezo wake utapungua.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo letting go of a player kama yule kwangu mimi ilikuwa ni makosa, kwa sababu tayari uwezo wake unajulikana kuliko hata uwezo wa Kijiri. Sawa.
Na kama wakiruhusu kamanda.
Kwa hiyo yani hata kama ilikuwa ni kuondoka kwenda timu nyingine, for me kama ningekuwa kiongozi wa Simba I would secure him kwamba bwana, mimi na propose tukuongezee mkataba hata miaka mingine mitatu, huu mwaka mmoja nenda kwa mkopo kapate game time, lakini wewe wakati wako wa kucheza Simba utafika tu. So yani hata pale Yanga anakwenda, the only ambaye mimi namuona anamzidi quality ni Shadrack Boka,
Ambaye Boka naye pia ni majeraha mara kwa mara.
lakini Kwasi yao mimi namuona wamelingana.
Evans, kuna wachezaji ambao nimetizama hizi comments za mashabiki wengi wanaamini kukosa nafasi mbele ya Kapombe, sijui kama yani amefeli, lakini tuna mifano mingi sana ya wachezaji ambao inawezekana waliondoka sehemu kwa sababu wapate nafasi, lakini walikoenda walifanya vizuri. Na jana mwenyewe umeangalia UEFA Champions League na Sead Kolasinac umeona pale Atalanta, wakina David Zappacosta, wakina huyo Matteo Darmian ambaye jana tulikuwa tunamchambua hapa, ni wachezaji wengi.
Yes.
Unafikiri kwamba anaenda kuipata nafasi ya moja kwa moja? Kwa sababu Jeff anazungumza hapa kwamba anayemzidi namba kwenye kikosi au ambaye anahisi anamzidi ni Boka.
Ile ubora. Yes.
Lakini pia wakati huo Kwasi pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wamejihakikishia nafasi ndani ya kikosi.
Kikubwa amezungumza Magunga kitu cha msingi sana ni kumshawishi mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi. Unajua mwalimu tayari ana picha ya wachezaji wake ambao wataanza kwenye timu, ila kama kuna mtu ana uwezo wa kumimpress zaidi ya hapo, anaweza akapata nafasi ya kucheza. Na ukimwangalia mtu kama Mwenda sio mchezaji mbaya, ila issue inakuja kuna watu tayari wanaaminika zaidi kuliko wewe, ndio tatizo linakoanzia. Sio mchezaji mbaya, na shida ilomfanya aondoke Simba ni kwa sababu anaamini anaweza akacheza.
Yeah.
Sina sababu ya kukaa nje. Ameenda Singida, biashara imekuwa hiyo hiyo, anataka kucheza, ila hiyo nafasi ndo watu imekuwa ndogo kumwamini na kumpa. Imetokea deal ya kwenda Young Africans, na uzuri ambao yeye yuko nao anaweza kucheza maeneo yote mawili, beki wa kushoto, beki wa kulia. Kokote kutakapotokea changamoto, anaweza aka step in kwenye kikosi na akafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo ni swala la yeye kuaminiwa kwenye hichi ambacho Young Africans wamekifanya, wanaamini kwenye quality aliyonayo. Wasiwasi wangu unakuja kama kuna mtu kama Kibwana Shomari yupo kwenye timu na alikuwa hapati game time, unawaza wewe unayekuja una kazi ya kufanya mara mbili, kwa sababu kuna mtu alikuwepo na hachezi, kuna mtu alikuwa anacheza winga amerudishwa kucheza beki, beki halisi yupo na hachezi.
Lakini Evans, kwa mujibu wa maelezo ya wakina Magunga hapa ni kwamba akiwa anaenda mbele Mwenda ni ana vitu vya ziada zaidi, tofauti labda na Kibwana Shomari ambaye hata mimi naweza nikakiri kwamba ni mchezaji mzuri zaidi katika eneo la ulinzi kuliko namna ya kushambulia.
Yes, yes, yes. Na ndo maana
Unafikiri kwamba hata kupata nafasi kwa Nkane si zilikuwa sababu hizo hizo kwamba mwalimu anataka beki ambaye anaweza akapanda na kushuka?
na ndo maana ukiangalia Young Africans wamekuwa na midfielders wengi ambao wanaweza kucreate hizo nafasi. Hata kama beki hatatengeneza nafasi, bado kuna midfielders ambao wanaweza kucreate hizo nafasi na watu wakaenda kuzitumia. Kwa hiyo issue kubwa ni swala la msingi, unaweza kulitimiza kwa 100%. Kama unaweza kufanya hicho, ikitokea timu inaenda kufanya mashambulizi na ukashindwa kucreate hizo nafasi kama ambavyo watu wanategemea kutokea, tunaweza tusikulaumu sana, tutamlaumu midfielders ambaye hawezi kucreate nafasi na anacheza eneo la karibu na goli.
Yeah. Na kamanda, Yanga wamefanya usajili kwa sababu pia dirisha dogo kuwapata wachezaji ni ngumu, kwamba dirisha lina muda mfupi, lakini wachezaji wengi hawapatikani wenye huo uimara ambao watu wengi wanadhani. Kwa hiyo kumsajili mtu kama Mwenda kwa wachezaji wa ndani ni usajili ambao uko sawa sawa kabisa.
Yani ni usajili ambao uko sawa sawa, na pia mimi sikubaliani na wewe kwamba eti kwenye dirisha dogo huwezi kupata quality, kwa sababu wewe katika hali ya uhalisia ile sawa, kwa hizi mechi ambazo tayari zimeshachezwa mpaka sasa hivi, tukiwa kweli ni huwezi kum rule out mchezaji kwamba bwana huyu mimi hawezi kunifaa.
Yeah.
Yani mtu ambaye ndio umemsajili sasa hivi kwamba bwana huyu mimi hawezi kunifaa. What you can do ni replacement. Kwa mfano Yanga wamegundua kwamba msimu huu wana hatari ya kubaki na mafullback wawili peke yake katika wakati muhimu wa kushindana, kwa sababu tayari Chadrack Boka nadhani watu walianza kuzungumza mapema sana kwamba ni mtu ambaye hata huko alikotoka alikuwa injury prone.
Labda Boka jinsi alivyoumia.
Yeah.
Na ukiangalia huyu Yao Kouassi naye hata msimu uliopita alikuwa anaumia umia mara kwa mara na sasa hivi imetokea tena.
Yeah, alipata nyama za paja.
Kwa hiyo naye ana shida ile ile. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una Kibabage na Shomari peke yake. Kwa hiyo unahitaji kwanza kuongeza namba ya watu ili kuepusha ambalo linaweza likatokea, lakini sio kwamba eti unasema kwamba sasa hivi wewe ndio unatafuta fullback. Yani timu kama Yanga sasa hivi ndio inatafuta fullback, muda mwingine wote walikuwa wapi? Kwa hiyo quality zipo,
Lakini sometimes inaweza ikatokea pia. Kwa mujibu wa strategy za timu zetu za Tanzania, je?
Tutaitreat kama uzembe na mpira wetu umejaa uzembe mwingi, kwa hiyo haitakuwa kitu cha ajabu.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na scouting network sahihi, Juma, wachezaji wapo. Hakujawahi kuwa na deficiency ya wachezaji. Hata hii wanavyosema kwamba eti washambuliaji sijui siku hizi hakuna, kuna wakati mimi nakataa hicho kitu, kwa sababu ukitafuta katika ligi za madaraja ya chini huko, kwa mfano nchi kama Kongo, kwa nini Kongo always mastriker wanatoka? Kuna mastriker Kongo ambao hata national team hawawezi kupata sasa hivi, kina Jackson Muleka, kina Ben Malango, ambao kama kwa mfano ungekuwa Tanzania tungekuwa tunawatumia.
Kabisa.
Kwa hiyo hao wanatoka wapi leo hii mtu uje useme kwamba hakuna mastriker? Ni depth ya uwezo wetu wa kuscout na kulingana na jinsi ambavyo wakati mwingine tunawatreat wachezaji, kwa sababu mimi nimekuwa nasema pia kwamba Rich, unapomsajili mchezaji una wajibu pia wa kumimprove level yake.
Yani sio kwamba eti yule mchezaji anakuja tu kucheza, yani kama ambavyo ukiwa una gari yako labda unanunua tairi unaweka afu unaendesha.
Yeah.
Yule mchezaji lazima kuonekane na ushahidi kwamba coaching setup yako imemsaidia kumuelevate au at least kumaintain. Kwa hiyo akishuka au akiwa hana uwezo, that's also an indictment kwa timu haijamsaidia pia, sio kwa yule mchezaji tu.
Okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.